So man himself is a magic, is created as a magic. Mwanadamu is the top level, the highest standard, the highest level. I don't know the language that I can use, but he is the highest level of the manifestation or the display of God's knowledge, God's skill, God's ability, God's powers. They are all invested in a man. Not all, but the highest part. So man is magic. Himself is magic. God's magic that many cannot, many spiritual dimensions and physical dimensions cannot easily explain. It's the hidden part of God's knowledge, but of high level. So I want you to know where the devil fallen. Shetani aliangukia wapi? The pride of the devil began in the creation of man, when man came into the picture. Before man was created, the devil was highly esteemed. Ni kiumbe kilichokuwa kimebeba sifa tele, kimebeba heshima tele, kinaheshimiwa kiwango kwamba ni kuabudiwa tu, haiabudiwi na malaika. Lakini alikuwa amebeba sifa tele kwamba akipita sehemu malaika wote wanastaajabu, wanaacha shughuli wanazozifanya, wanamwangalia hiki kiumbe kilichokuwa kikiitwa Lucifer. Wanamwangalia zile nuru zinatoka ndani yake, uzuri wa maumbile ya Lucifer vile zinakaa ndani yake, yaani vile anakaa. Malaika walikuwa wanamstaajabu. Sasa wakati ambapo hichi kiumbe kinaitwa mwanadamu alipokamilika kuumbwa, zile sifa za Lucifer zikaanza kupotea moja baada ya nyingine, zikaanza kuja kwa mwanadamu. Kwa sababu wakati ambapo mwanadamu alikuwa akiumbwa, yeye shetani alikuwa na kuna wale inner circle ya malaika ambao walikuwepo. Sasa kuna karuma sasa kakaanza kutembea pale mbinguni kwamba hichi kiumbe kwa sababu kinafanana na Mungu, ni sharti malaika wote wampatie heshima wanayompatia Mungu. That a human being anapaswa kupatiwa hekima ambayo Mungu anapatiwa. Hapo ndipo mwanguko ulianzia. That is where the crack in heaven began. Kwenye hiyo ruma ya kwamba hii kiumbe kwa sababu kimeumbwa kwa mfano wa Mungu. Unajua Mungu aliposema in our own likeness, ni kwamba binadamu ukamilifu wake sio kufanana na Mungu pekee. Amefanana, yani amepatiwa uweza wa kufanana na miungu, ya kufanana na malaika. Yaani mwanadamu amepatiwa uweza wa kufanana na malaika. Malaika wengi, maserafi, makerubi, alipatiwa kufanana nao. Hiki kiumbe kinaitwa mwanadamu. So ile ruma ikaanza kusambaa pale mbinguni. Mafundisho haya huwezi ukayapata kwenye Biblia. Kuna vitabu ukivisoma ndiyo ile knowledge yako itafunguliwa, ufahamu wako itafunguliwa, uweze kujua kwamba mambo haya ninayoyaongea. Lakini hauwezi ukazijua Kwa haraka. Huwezi ukazifahamu kwa kutumia normal common knowledge. Common knowledge. Lakini lazima ujazwe Roho Mtakatifu wa Mungu ndio utaweza kujua mambo haya. Huwezi zijua tu hivi hivi. Ni mambo ya sirini yaliyofichwa zaidi kwa mwanadamu. Maana shetani anajua vizuri, ukijua hii siri anakuwa ovyo kwako. He becomes a useless creature before your eyes. Anakuwa kiumbe kilicho ovyo, ambacho ni ovyo machoni pako utakapokuwa na ufunuo wa hekima hii, ukipata nuru ya hekima hii, ukipata mwelekeo ya kujua habari hizi na siri hizi, basi kila kitu kina take a new turn in your life. In your life. Ndio manake nasema hakuna kitu kilicho bora kama elimu, na hakuna elimu nyingine, hakuna elimu nyingine iliyo bora ambayo ni bora kuliko elimu ya Biblia. Talking, kuongea na kuweza kutembeza ulimi wako ndani ya mdomo na kutembeza lips zako ndani ya mdomo, kuzungusha macho yako kuangalia hapa na pale na kugrab some knowledges za vitu unazoziona around, kwamba this is 1 2 3, kuelewa akili hiyo, hiyo ni fumbo, hiyo ni magic, the greatest level of magic ndani ya mwanadamu. So a human being mwenyewe ni magic. Kuinua mikono, kutembeza, kufanyisha vitu kazi fulani, mikono yako, vidole kushika na kufanya 1 2 3, hiyo ni magic. These are magic. Lakini watu wengi hawajui. By your hands you can bring down a demon kwa sekunde moja. Kwa ulimi yako vile inacheza tu kwenye mdomo. A demon, a demon by your tongue, a demon anaweza akachomeka physically, akachomeka ukajishangaa. Kwa mdomo tu, kwa kuongea tu, just speaking, you can bring down the strongholds just by a tongue. Unasikia Daudi anasema, unaifundisha mikono yangu vita, nikaupinda upinde wa shaba. Siri hii ya neno hili, nikaupinda upinde wa shaba, ni kitu ambacho kimefichwa kwa mwanadamu sana. Fuata mafundisho, fuata, tafuta elimu kwenye darasa hizi zangu, utaona mambo ya ajabu.